Ujambo, karibu katika matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Naitwa Mary Mgawe. Fuatana nami kwa matangazo haya kwa nusu saa nzima, tukiungana na waandishi wetu kukuhabarisha yaliyojiri ulimwenguni. Ongezeko la bei ya mafuta ya petroli na dizeli nchini Tanzania limelalamikiwa na wananchi wakiitaka serikali nchini humo kuchukua hatua za kudhibiti hali hiyo, huku watoa huduma za usafiri wa umma nchini humo wakitaka ongezeko la nauli. Mwanahabari wetu Idi Uwesu ana taarifa zaidi.
Katika vituo vya mafuta jijini Dar es Salaam, vibao vya bei sasa vinaonyesha lita moja ya mafuta ni wastani wa dola 1.35, wakati dizeli ikiwa ni dola 1.40. Ongezeko hili likielezwa na mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati EWURA kuwa ni kutokana na ongezeko la bei ya mafuta katika soko la dunia zinazochangia takriban asilimia 93 ya bei za sasa. Mijadala katika maeneo mbalimbali imeibuka ikiwemo bungeni, ambapo wabunge walitaka bunge lijadili bei hizi za mafuta na kipi serikali inafanya kukabili hali.
Jambo la dharura linatatuliwa kwa dharura. Naiomba sana serikali, Mheshimiwa Spika, jambo hili linawagusa Watanzania takriban milioni 60. Maisha haya ya Watanzania yanazidi kwenda juu kwa sababu ya gharama ya mafuta, na hatujui vita ya Ukraine na Urusi itaisha lini.
Sisi kama serikali na kama alivyogusia Mheshimiwa Simbachawene, tunasema kwamba swala hili tumelichukua, tunafahamu udharura na uharaka wake, lakini vile vile tunataka uzingatiaji wa sheria, kanuni na taratibu za nchi zinazohusiana na masuala ya kodi, na hivi karibuni tumekubaliana kwamba tutakuja na majawabu kuhusu swala hili.
Kilio kwa baadhi ya makundi ikiwemo la wale wanaotoa huduma za usafirishaji wa umma kama madereva wa daladala na bodaboda, wao ni kwenye ongezeko la nauli, ambapo wanaeleza kuwa hakuna uwiano wa ongezeko la gharama za mafuta na ongezeko la nauli.
Sisi kilio kikubwa ni kuhusu mafuta tu yashuke ili tuende sawa na matajiri zetu. Sababu sisi tushazoea njia yetu ya posta, matajiri wetu hawana tamaa sana. Lakini sasa mafuta yanafanya mpaka sasa tukae nao chini. Sababu mtu kwambia hesabu 70,000 wa njia nyingine Mbagala, Mbezi, watashangaa 70,000, watu wanaona labda ni rahisi sana. Lakini kutokana na mazingira ya kazi, kwa kweli sisi mimi kikubwa ni mafuta tu.
Hebu fikiria gari ndogo kama hii ina abiria 18, yaani ndio umepakia, unaingiza shilingi 12,000, 13,000, sawa, kwa tilipu labda tufanye umeweka lita 10, watakuwa ni tilipu 2. Yaani unachokiingiza ni kidogo, kinachoenda sheli ni kikubwa. Sisi tunaumia na mabosi wanaumia, lakini sisi ndo tunaumia zaidi kwa sababu mabosi wenyewe hatuelewi vile vile.
Tunapoongea hapa kwenye shughuli ya bodaboda, kila anayekuja kwa sasa afiki bei ambayo mtakaweza kukubaliana, anakuwa yuko chini kutokana na mazingira nini ya kiuchumi. Sasa ukija kwa mimi bodaboda kule ambapo nakutana na mafuta nayo yamepanda, athari iko hapo.
Mwaka huu umekuwa kwetu sisi ni mgumu sana. Kwanza kutafuta pesa ili kusudi ukidhi mahitaji, unakwenda na shilingi 3,000 upati lita moja, ni kitu ambacho hakipo Tanzania. Tunashangaa kwa wakati huu. Sisi tunachoomba ni kwamba mama aliangalie hili swala kwa umakini ili kusudi na sisi tuneemeke.
Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa ameeleza kuwa moja ya mkakati wa kuzuia ongezeko la bei za mafuta mara kwa mara ni katika mfumo wa uagizaji wa mafuta kuingia nchini.
Makampuni gani yana uwezo wa kuleta mafuta? Tukaambia jitokeza 28, mmeendesha vetting, angalau makampuni 6 yana uwezo wa kuleta mafuta angalau ya awamu moja kwa vipindi hivyo, kadiri tutakavyokuwa tumekubaliana watuletee mafuta hayo ili tuone unafuu huo, na namna yote ile itakayopunguza bei itakuwa nafuu kwa watu wetu.
Wakati serikali ikieleza kuendelea na mchakato wa kutafuta namna ya kudhibiti ongezeko la bei za mafuta ya petroli na dizeli hapa Tanzania, athari kadhaa zimeanza kujitokeza, ambapo katika baadhi ya mikoa hasa Mbeya pamoja na Arusha, asubuhi ya leo kumeripotiwa baadhi ya watoa huduma za usafiri wa umma, daladala na bajaji kugomea kutoa huduma hiyo wakidai ongezeko la nauli.
Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Shukran Id. Mamlaka za Kenya zinawapatia mafunzo wafanyakazi wa nyumbani wanaokubali kazi huko Mashariki ya Kati kuhusu haki zao baada ya miaka mingi ya kuripotiwa dhuluma huko, ikiwa ni pamoja na kupigwa, kubakwa na vifo. Mamlaka ya Kenya inasema kumekuwa na angalau kesi 23 za aina hiyo tangu Novemba, nyingi zikiwa Saudi Arabia. Khadija Riami anasoma ripoti ya mwandishi Victoria Amunga kutoka Nairobi.
Ni mwaka mmoja sasa umepita tangu Bernard Njenga alipotambua kuwa mkewe Esther Thuku alikuwa amefariki nchini Saudi Arabia ambako alikuwa mfanyakazi wa nyumbani kwa miaka 3. Anasema maafisa wa Saudia waliripoti kuwa mke wake alikuwa amejiua nyumbani kwa mwajiri wake, lakini anaamini mkewe ambaye ni mama wa watoto 4 aliuawa.
Mwili wake ikuwa na nini za kujinyonga, maana mtu wa kujinyonga huwa anakazwa kwa shingo kabisa. Shida ni kwamba hiyo mwili ni kama ilifufuliwa, kwa sababu hata ilikuwa chafu, meno ni chafu yote, na unapata kama kuna kisu ilikuwa imemdunga katika left. So hiyo haikuwa mambo na kujinyonga.
Mamlaka za Kenya zinasema kuwa tangu mwezi Novemba takriban wafanyakazi 23 wa nyumbani wamefariki wakiwa kazini Mashariki ya Kati. Kulingana na maafisa wa wafanyakazi, vifo hivyo vingi vilitokea nchini Saudi Arabia. Mamlaka za Saudi Arabia zimeripoti kuwa vifo vyote 23 kati ya hivyo vilitokana na mshtuko wa moyo. April mwaka 2020, Amnesty International iliripoti kwamba Wakenya ambao wanafanya kazi kama wafanyakazi wa nyumbani Mashariki ya Kati mara nyingi wanalalamikia ukosefu wa malipo, kazi za kulazimishwa, unyanyasaji wa kimwili, ubakaji na mazingira hatari ya kazi. Sasa Kenya inatoa mafunzo ya usalama kwa wafanyakazi wa majumbani wanaotarajia kwenda kufanya kazi nje ya nchi.
So when you don't train them,
Usipowafundisha unawaweka kwenye hatari ya unyonyaji na unyanyasaji mwingi. Sehemu ya mafunzo hayo pia ni pamoja na ufahamu wa haki za wafanyakazi. Wanapaswa kujua jinsi ya kujadiliana na kuzungumza kuhusu masharti ya ajira yanayostahili.
Hawa ni miongoni mwa Wakenya 30,000 wanaohamia Mashariki ya Kati kutafuta kazi kila mwaka. Mamlaka nchini Kenya inasema kuwa inafanya kazi na maafisa wa Saudia kuhusu mageuzi ya sheria ya kazi.
We would want, in case, we would want them to also upscale their laws.
Tungewataka pia kuinua sheria zao ili kulinda wafanyakazi na waajiri kwa usawa, sio kubagua na kuwa na mtazamo wa mwajiri kuwa sahihi siku zote. Namba mbili pia ni kuwa na malipo ya kawaida na yanayolingana na kazi.
Is reasonable, commensurate to the work.
VOA iliwasiliana na ubalozi wa Saudi Arabia mjini Nairobi ili kupata maoni yao kuhusu madai ya unyanyasaji na vifo vya wafanyakazi wa Kenya. Katika majibu yao kupitia barua pepe, ubalozi ulisema Saudia haikubali kutendewa kinyume cha sheria kwa mtu yoyote na kusema Riyadh inafanya kazi na Nairobi kuwalinda raia dhidi ya manyanyaso yoyote. Huku hayo yakijiri, maafisa wanasema takriban vijana milioni 2 wanamaliza vyuo kila mwaka nchini Kenya na kuna takriban ajira mpya 800,000 tu kulingana na takwimu za kitaifa, na hilo linafanya Wakenya wengi kuendelea kwenda ng'ambo kutafuta kazi. Khadija Riami, VOA, Washington.
Naam, na sasa ni mfululizo wa makala zetu wiki hii. Niliishiwa pumzi, anasema Alan Kiuka, mwandishi wa habari kutoka DRC anayefanya kazi katika tasnia hii kwa miaka 20. Anaeleza mara kwa mara aliathiriwa na ghasia za kikatili kutokana na kisasi cha kisiasa nchini kwake kufuatia ripoti ambazo zilihitaji majibu kwa watu. Akiwa uhamishoni Washington ambako anaishi kwa sasa, Alan Kiuka anatueleza kuhusu uzoefu wake kama mwandishi wa habari nchini DRC.
Personnellement, j'ai travaillé.
Nilifanya kazi kwenye chaneli ya kwanza ya televisheni ya binafsi katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Antenne A, kutoka mwaka 2001 hadi 2020.
Nilikuwa mzoefu wa habari bila shaka, na nilikuwa mhariri wa dawati la kisiasa, na huko ilinibidi kukabili matatizo kadhaa, hasa kukamatwa kabla tu ya uchaguzi wa mwaka 2011, kwa sababu nilipokea wageni kutoka MLC ambacho ni Movement of Congo's Liberation, chama cha Jean Pierre Bemba. Nilimpokea Germain Kambinga na kulikuwa na tafsiri tofauti. Kwa nini alikosoa mpango wa rais wa wakati huo? Ndiyo, alikuwa mgeni wangu. Maneno alizungumza yeye, lakini mzigo uliniangukia mimi. Niliwekwa kizuizini na ANR, shirika la kitaifa la kijasusi. Mfano mwingine ni wakati wa kipindi cha Banyele uasi katika jimbo la Ikweta. Kwa hiyo, kwa sababu kwenye habari za siku ile nilisema kwamba serikali ilikubali kufanya mazungumzo na wale kwa sababu wao ni Wakongo. Baada ya hapo kulikuwa na watu waliokamatwa kwenye kituo changu cha televisheni, kulikuwa na mateso, hata kulikuwa na wanahabari, wasimamizi wa vituo ambao waliletwa na ANR ili kuteswa. Ni vipindi hivi vyote vinavyokuja akilini.
L'état actuel de la presse en République démocratique du Congo.
Hali ya sasa ya vyombo vya habari nchini Kongo inatisha, inasikitisha kwa sababu tulikuwa na mabadiliko ya utawala. Joseph Kabila aliondoka, leo tunaye Felix Tshisekedi, lakini tuna hisia ya kuendelea na mambo yale yale chini ya Felix Tshisekedi. Na hapa sizungumzia hata juu ya uchunguzi wa wanahabari waliouawa ambao hawakuwahi kufunguliwa kesi au kesi zao ziliahirishwa. Ninaweza kutaja waandishi wa habari kama Frank Ngyke ambaye nilimfahamu kibinafsi au Serge Maheshe mashariki mwa nchi, kwa kuwataja tu hao wawili. Lakini kumekuwa na zaidi ya waandishi wa habari 12 waliouawa nchini Kongo, lakini uchunguzi haufanyiki kwa sababu tu kulikuwa na shinikizo la kisiasa, kwa sababu tu hawakutaka kufafanua sababu halisi za mauaji ya wanahabari hawa.
Oui, je continue à exercer ma profession, mon métier de journaliste.
Ndiyo, naendelea na taaluma yangu, kazi yangu ya uandishi wa habari, ingawa hapa Marekani sina kazi pekee ninayofanya. Zaidi ya hayo, nafanya mambo mengine, lakini naendelea kufuatilia habari za Kongo, kuandika makala, kuweka kwenye mtandao, kwenye mitandao ya kijamii kwa njia ya haki, kwa sababu najiona kuwa mlinzi wa demokrasia na utawala bora katika nchi yangu. Pia ili kuhakikisha kwamba mambo haya ya sasa yanaangaziwa, hasa siasa za nchi, tunajaribu kubadilisha vyanzo vyetu, tunajaribu kuwasikiliza walio madarakani na wale wa upinzani. Ingawa niko uhamishoni, ninaendelea kuwasiliana na hata wale walio mamlakani habari inapohitajika. Tuna chaneli tunazotumia kuwasiliana nazo ili kupata taarifa sahihi.
Avoir l'information, nous avons des canaux que nous utilisons pour les contacter afin d'avoir la bonne information. Je leur demande de tenir bon.
Kwa wanahabari wenzangu waliobaki Kongo, na waomba waendelee na kazi, maana ukweli siku zote hushinda. Mwanamuziki Koffi Olomide alisema katika wimbo wake kwamba uongo huja kwa lifti, ukweli unaweza kupanda ngazi, lakini huwa unafika. Ninaamini kuwa ukweli utashinda kila wakati, demokrasia itashinda. Na waomba waendelee, lakini pia na waomba wasiwe chini ya chama chochote cha siasa, si upinzani wala madaraka. Lakini ukigundua kuwa maisha yako yamo hatarini, usisite kuondoka nchini. Kwa watawala au serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, naomba wawalinde waandishi wa habari.
Ou au gouvernement de la République démocratique du Congo, je demande à ce qu'ils puissent protéger, sécuriser le journalisme.
Naam, barabara kabisa. Tunapumzika kidogo, tutarejea baada ya ujumbe ufuatao. Unaweza kufuatilia matangazo yetu kupitia tovuti yetu ya www.voaswahili.com kupata habari zaidi na vipindi vingine vinavyoendelea kwa njia ya redio na televisheni. Pale unaweza kukutana na Maisha na Afya, Washington Bureau, lakini vile vile Zulia Jekundu. Tutarejea baada ya muda mfupi, ikiwa bado tunaendelea kuadhimisha wiki ya uhuru wa vyombo vya habari duniani. Usiondoke.
Usikose kujiunga nasi katika Washington Bureau wiki hii ambapo tutaangalia namna makundi mbalimbali ya kidini yanaweza kukutana pamoja. Hili limetokea mara baada ya kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ungana nami Idi Ligongo katika Washington Bureau.
Usikose kutazama Maisha na Afya wiki hii, ambapo tunaangalia usalama wa wafanyakazi na afya zao mahala pa kazi. Yote hayo unayapata kupitia VOA Swahili.
Ni sehemu ya pili ya matangazo haya kutoka VOA Swahili hapo Washington DC. Baada ya muda mfupi tutakuwa na meza ya burudani. Na unatazama Duniani Leo, hapa anampisha mwenzangu Abdushakur Aboud kukuletea mengineyo Duniani Leo.
Serikali ya Msumbiji inatayarisha sheria mpya kusimamia kazi za kanisa, ikiwa ni pamoja na kuitoza kodi na kuhitaji angalau saini ya watu 200 kuweza kusajiliwa kwa kanisa. Waziri wa Sheria, Katiba na Masuala ya Kidini Helena Kida amesema uchunguzi wa serikali umebaini ishara zinazotia wasiwasi kutokana na kuenea kwa haraka makanisa nchini humo. Kwa ujumla kuna madhehebu ya kidini 900 yaliyosajiliwa rasmi, lakini mengi hayapo. Baraza la Makanisa la Msumbiji CCM linaunga mkono kwa sehemu kubwa vifungu vya mswada wa sheria, likisema linatambua serikali inataka kuleta ustawi wa makanisa. Hata hivyo, kifungu cha kutoza makanisa kodi kinazusha wasiwasi miongoni mwa wakuu wa makanisa. Rais Adama Barrow wa Gambia ametoa baraza jipya la mawaziri akimwondoa makamu rais na mawaziri waliokuwa na nafasi nyeti katika baraza lililopita. Msemaji wa serikali Ebrima Sankare akitangaza mabadiliko hayo Jumatano usiku amesema waziri wa zamani wa elimu Alieu Badara ameteuliwa kuwa makamu rais mpya akichukua nafasi ya Dr. Isatou Touray. Mawaziri 14 wamebaki katika baraza jipya la mawaziri 23 wakiwemo wanawake watatu. Waziri mpya wa mambo ya nje ni Mamadu Tangara na waziri wa mambo ya ndani ni Siaka Sonko. Rais Barrow aliapishwa kwa mhula wa pili wa miaka 5 mwezi Januari mwaka huu. Wakazi wengi karibu na mji wa kati wa Marekani wa Oklahoma City wameanza kusafisha kufuatia dharuba kali iliyopita katika mji mkuu huo wa jimbo la Oklahoma usiku wa jana Jumatano. Picha za video kutoka angani zinaonyesha uharibifu mkubwa wa nyumba na majengo ya biashara katika wilaya hiyo. Naibu mkuu wa polisi wa wilaya ya Seminole Matt Halley ameliambia shirika la televisheni la KOCO kwamba hakuna taarifa ya majeruhi. Picha kutoka shirika la matangazo la ABC limeonyesha dharuba kali za upepo kadhaa zikipita karibu na wilaya hiyo. Upepo mkali ulipeperusha hewani sehemu za majengo na mabaki ya majengo. Idara ya Taifa ya Hali ya Hewa imeonya kwamba kuna uwezekano wa kutokea dharuba zaidi na uharibifu mkubwa kutokana na upepo kuanzia jimbo la mashariki la Texas hadi jimbo la kati la Mississippi hii leo Alhamisi. Na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amekuwa afisa mwandamizi wa mwisho kuambukizwa na virusi vya korona na hadi hivi sasa yuko nyumbani. Mwanadiplomasia huyo mkuu aliyekwisha pata chanjo zote hajaonana na Rais Joe Biden kwa siku kadhaa, na hivyo hakuna hofu ya kumwambukiza rais kulingana na maafisa wa wizara yake. Blinken alikutana na waziri mwenzake wa Sweden Ann Linde mapema jana na waziri mwenzake wa Mexico Marcelo Ebrard siku ya Jumanne. Hotuba ya Blinken iliyokuwa inasubiriwa kwa hamu juu ya sera ya Marekani kuelekea China iliyokuwa itolewe hii leo Alhamisi imeahirishwa hadi siku nyingine.
Ni wakati wa kupata habari za burudani, na leo ikiwa ni siku ya Alhamisi, kama kawaida yetu tunayo makala hiyo. Si mwingine Sunday Shomari anatuletea mkusanyiko wa yale yaliyojiri kutoka chumba chetu cha habari.
Mchekeshaji Dave Chappelle hapa Marekani alivamiwa na mshabiki mmoja wakati wa onyesho lake huko Hollywood Bowl siku ya Jumanne usiku. Walinzi walimkimbiza na kumzidi nguvu mshambuliaji huyo, na Chappelle aliweza kuendelea na uchekeshaji wake huku mtu huyo akichukuliwa na gari la wagonjwa. Televisheni ya NBC iliripoti kwamba idara ya polisi ya Los Angeles mapema Jumatano ilisema kuwa mwanamume huyo alikuwa amebeba bunduki bandia yenye ncha ya kisu ndani yake. Idara ya mahusiano ya vyombo vya habari ya LAPD haikutoa taarifa rasmi ya kukamatwa saa chache baada ya shambulio hilo na haikujibu mara moja ombi la Associated Press kutoa maelezo zaidi. Chappelle alikuwa akifanya kazi yake ya uchekeshaji kwenye ukumbi, ikiwa pia sehemu ya onyesho lake la Netflix is a Joke, wakati mwanaume huyo alipopanda jukwani na kumshambulia. Jamie Foxx alikuwa kando ya jukwaa na Chappelle alimshukuru kwa kwenda kumsaidia. Naye Chris Rock alikuwapo na akauliza kwa mzaha kama mshambuliaji huyo alikuwa ni Will Smith. Na kwenye zulia jekundu la Met Gala ya mwaka huu, Kim Kardashian alivalia kipande kidogo cha historia ya mitindo. Gauni lililorembwa kwa ushanga wa dhahabu la Jean Louis liliwahi kuvaliwa wakati fulani na mrembo Marilyn Monroe. Kwa hiyo kwa kweli nyota huyu wa reality TV ilibidi nywele zake azipake rangi inayofanana na nyota Monroe. Lakini haikuwa tu miondoko yake ambayo ilibidi ajipange kuizoea, lakini Kim Kardashian pia aliripotiwa kupunguza zaidi ya kilo 7 ili kuweza kulivaa gauni hilo limkae vyema kwenye mwili wake. Monroe alivaa vazi hilo alipomwimbia rais wa Marekani John F. Kennedy wimbo wa Happy Birthday miaka 60 iliyopita. Ni wakati wa kukumbukwa sana kiasi kwamba gauni hilo bado ni mahali ya hadhi ya juu sana. Liliuzwa kwenye mnada mwaka 2016 na amini usiamini, lilinunuliwa kwa dola milioni 4.8 na Ripley's katika makumbusho huko Orlando, Florida. Naye Prince William alisaidia wiki hii kufungua kituo kipya cha London ambacho hutoa misaada bure kwa wanaume wanaopata mawazo ya kujiua na changamoto za afya ya akili. Mwanamfalme huyo wa Cambridge alizungumza na wafanyakazi na wagonjwa ambao walipatiwa misaada, huku akikiri kwamba wanaume wengi wanaweza kusitasita kutafuta msaada kuhusu masuala yanayohusiana na afya ya akili. Mrithi huyo wa kiti cha ufalme wa Uingereza pia alijifunza kuhusu zoezi la ubunifu la shirika kutoa misaada linaloitwa Lay Your Cards on the Table, ambalo linajaribu kuwasaidia wanaume kuwa huru kutamka kile wanachohisi. Naye mwanamuziki Phoebe Bridgers anasema kuwa alitoa mimba mwaka jana. Nilitoa mimba Oktoba mwaka jana nilipokuwa kwenye ziara, mwimbaji huyo wa Marekani aliandika katika chapisho kwenye akaunti yake ya Twitter iliyothibitishwa. Nilienda kwenye kliniki ya uzazi wa mpango ambapo walinipa tembe ya kutoa mimba, aliongeza. Ilikuwa rahisi tu, kila mtu anastahili kuwa na fursa ya aina hiyo. Uamuzi wa Bridgers kufuatia utoaji mimba wake siku ya Jumanne ulikuja kufuatia rasimu ya maoni ya mahakama ya juu ya Marekani iliyochapishwa na gazeti la Politico ambayo inaonekana kuonyesha kwamba mahakama hiyo ingebatilisha uamuzi wa mwaka 1973 wa Roe v. Wade ambao uliweka haki ya kikatiba ya utaratibu huo kote nchini Marekani. Habari hiyo ilizua hisia kali kote nchini Marekani, huku wengi wakihoji ni nini matokeo mabaya yatakayotokea kwa mahakama na kwa nchi.
Na katika dawati la michezo leo tunaelekea moja kwa moja hadi Kenya baada ya kupata uzoefu katika mashindano yenye mvuto ya tenis duniani Australia Open. Mchezaji mdogo wa tenis mwenye umri wa miaka 18 nchini Kenya analenga kutimiza lengo lake la kuwa gwiji wa mchezo wa tenis wakati akijiandaa kwa mashindano ya kimataifa ya French Open. Hubbah Abdi anayo taarifa kamili kutoka Nairobi.
Ni muda wa mazoezi kwa Angela Okutoyi. Akiwa ni kinda katika mchezo wa tenis. Angela Okutoyi mwenye umri wa miaka 18 ni Mkenya wa kwanza kushinda mechi ya vijana wadogo ama Grand Slam Juniors Match katika michuano ya Australian Open, na sasa lengo ni kushiriki na kushinda katika michuano ijayo ya French Open nchini Ufaransa. Okutoyi ameshashinda mataji kadhaa, lakini anasema kuna taji moja huwa analikumbuka zaidi.
Naweza sema nimeshinda mataji mengi, Siwezi zisema zote, but yenye naipenda sana ni nilishinda last year African Junior Championship huko Tunisia. Hiyo ndio ilinifanya nipate chance ya kwenda Australia juu vile nilishinda, ranking yangu ilipanda zaidi kuniwezesha kuingia kwenye main draw Australia.
Mwaka 2018 alikuwa mchezaji mdogo zaidi kushinda Kenya Open akiwa na umri wa miaka 14 baada ya kumshinda bingwa mara tatu wa zamani Shufa Chagawa 6-1 7-6 katika klabu ya Nairobi. Angela anasema anapata msukumo zaidi kutoka kwa gwiji wa mchezo huu Serena Williams, akisema safari ya Serena na yake ni sawia.
Namuenzi Serena Williams juu vile anacheza ni poa na hivyo ndo vile nacheza aggressive baseliner, na pia vile anajitahidi kwenye koti na vile ana fight kwa hiyo court. I think hiyo ndio naichukua sana kwake, na pia naweza sema background yake pia ni the same na kama yangu, sio the same kila kitu, but vile alitoka kwa mashida hivyo naweza sema pia ni the same kama mimi, na ndio maana anani-inspire.
Shirikisho la tenis nchini Kenya mwezi uliopita lilifanya harambee ya kumchangia Okutoyi kuweza kushiriki katika michuano ya French Open, huku likisema ufadhili unamkwamisha kinda huyu. Kocha wake Francis Rugoi anasema kwa ufadhili wa kifedha Okutoyi ana uwezo wa kufanya vyema zaidi katika mchezo huu. Anasema ukosefu wa ufadhili unachangia bara la Africa kushindwa kutoa nyota wengi wa kimataifa kutokana na gharama zinazohusiana na kusafiri kwa mashindano kote ulimwenguni. Kushindana na kupata alama za viwango ni kubwa sana.
Kwa sasa Angela iko kwa transition, na kwa hiyo transition changamoto kubwa zaidi ni fedha. Ni fedha za kusema anataka support ya mwaka mzima. Angela kiwango amefika leo sio kiwango cha kuja nikupeleke Java, nikununulie lunch ama takununulia kiatu. Anataka bajeti ya mwaka nzima. Na bajeti ya mwaka nzima ni rahisi sana, iko kwa dola 100,000. Kwa mwezi moja ni dola 10,000. So hizi pesa ni pesa za kuwezesha aende kwa safari 10 kwa mwaka. Kwa hizi safari 10 ziko na wiki 3 za mashindano na wiki 3 za kufanya training. So kama hii inaweza patikana, tuseme na tuelekeze kila kitu itawezekana kwa Angela kuwa kwa hiyo stage kubwa zaidi.
Okutoyi anatumai kuongeza kiwango chake kwenye ufunguzi wa Ufaransa baada ya kujinoa kwa kushiriki mashindano nchini Misri na Italia yanayopangwa kufanyika mapema mwezi huu.
Naenda Italy tournament mbili, grade 1 na grade A. Alafu after hiyo naenda France kucheza sana hiyo Roland Garros ama wanaita French Open. Na matarajio zangu kwa hizo tournaments tatu, naweza anza na hizo mbili za Italy, ni mimi kufika kwenye semis ama kucollect points mingi zenye naweza kuniwezesha kupata good ranking. Na kwa French Open nataka kupita rekodi yenye nilifanya Australia, hiyo ni kupita third round.
Okutoyi ana ndoto za kuwa na biashara yake ya urembo na mitindo, lakini haya yote yatafanikiwa akitimiza lengo lake la kucheza kwenye mashindano makubwa. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Kila la heri Angela. Tunakamilisha matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili. Naitwa Mary Mgawe. Unaweza kutufuatilia katika matangazo yetu kupitia redio na vilevile kwenye mtandao wa www.voaswahili.com. Tuonane kesho.